Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli. Hapa bwana, baada ya Diamond Platnumz kuonekana amesusia birthday ya kwake Tiffah, jamaa mpaka sasa hivi bado amekaza kweli kweli, hajamposti Tiffah kwenye akaunti yake Instagram, kitu ambacho watu wanasema sio kawaida ya kwake Diamond Platnumz. Jamaa anakuaga ni anamposti sana mtoto wake huyu, ni anampenda kweli kweli, so anashangaa mwaka huu bwana inakuwaje bwana Simba hajamposti mtoto wake. Kiukweli imechanganya sana watu, ambapo hapa comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba kwani kumposti lazima jamani? Upendo wake kwa binti yake huko moyoni, sio lazima kumposti kwenye mitandao ya kijamii. Huyu akaja akasema kwamba wewe pia si una simu jamani, mumposti. Huyu akaja akasema mimi wanangu hata tarehe hawajui kabisa. Huyu akaja akasema he jamani, akaweka emoji ya broken heart, love iliyopasuka. Kwa sababu kwamba hayo ni maisha ya mtu binafsi. Yakaja akasema hii ndo bongo bwana, ndo bongo nyoso, wanajifanyaga wana uchungu, tadhani wana msaada wowote kwa huyo mtoto. Kwa sababu kwamba mambo ni mengi jamani. Huyu akaja akasema subiri ata posti tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mnamtakia nini? Kwani kumpenda mtu ni kumposti? Huyu akaja akasema kwamba he is cancelled, Zari and the kids don't care. Oh, mwingine pia akaja akasema kwani lazima jamani? Huyu akaja akasema kwamba hata wakwetu hawapostiwagi jamani, kwani lazima? Huyu akaja akasema hivi kuposti ndo nini jamani? Anasema mbona mnakuwa washamba hivyo? Mtoto wa kiume unashupalia kupostiwa nyo. Huyu akaja akasema hayatuhusu jamani. Anasema kwamba hajamposti, kinachowashangaza ni nini? Nyie ndo wanga kwenye maisha ya watu. Yakaja akasema kabisa why hajamposti T, alafu anasema roho yake katukera kweli kweli, katuudhi sisi team Zari the Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema chaneni na familia za watu, njooni mjipatie mafuta ya alizeti kwa bei rahisi kabisa. Kwa sababu kwamba mimi baba yangu hajawahi kuniposti mpaka na bado hakubadilika, kwamba na bado hakubadilika, akabakia kuwa baba yangu hadi sasa hivi ni baba yangu tu, na ninampenda mno. Naona bwana, so yeye hapa anasema baba yake hata siku moja hajawahi kumpost, lakini hawezi kubadilika kwamba bwana oh, sio baba yake, no, itabaki kuwa baba yake tu, na anasema anampenda sana. Huyu mwingine pia akaja akasema ana akili zake, anawavuruga tu, kwa sababu kwamba sasa mambo ya familia za watu yanatuhusu nini? Huyu akaja akasema jamani, maisha ya Diamond na mwanae nyinyi mnayajulia wapi? Anasema kwamba itakuwa wenda kashaongea na Zawadi kashampa. Mwingine akaja akasema pia kwamba kwani lazima kila kitu kiwe Instagram jamani? Yule ni mwanae yeye, so anajua nini cha kufanya. Huyo mwingine pia akaja akasema kwani kuposti ndo upendo, tuacheni ushamba. Huyo akaja akasema haya, semeni sio wake. Huyo mwingine pia akaja akasema eti semeni sio wake kama Dylan. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba guys, hebu stop interfering people's lives. Anasema kwamba her birthday is tomorrow I think on tarehe 9 hii. Anasema kwamba ndipo atakapo mpost, lakini pia anasema kwamba kashapostiwa na bibi yake inatosha. Kwa sababu kwamba yani nyie naona kama hamna akili vile, kwani wewe babako ameshawahi kukuposti? Anasema ulivyokuwa mdogo, hebu acheni ushamba na upuuzi. Huyu akaja akasema kwamba Dylan mwenyewe kashazoea, anasema kila siku kwake ni kama leo tu. Haya bwana, kwamba Dylan yeye kashazoea postiwe asipostiwe, yani kwake ni bulbul, maisha anasonga, hana wasiwasi. Mwingine pia akaja akasema nyie si mlishangilia mtoto wa Hamisa alivyoshindwa kupostiwa, mbona sasa hivi Machozi yanawatoka, hasira kama zote, kisa tu hajapostiwa. Huyu akaja akasema kwamba huyu anacheza na akili za watu, mnaona hajamposti, kumbe wamempigiana ma video call, wametumiana zawadi kama zote, alafu huku anapata kiki ya kuongelewa. Huyu akaja akasema kwamba hii imeenda hii, kwamba Diamond Platnumz inawezekana anacheza na akili za watu, kwamba kule bwana amepigiana simu, ameongea, amefanya nini, lakini huku amekausha. Kwa sababu kwamba ni mwanae kamzaa yeye, anamlea yeye, anamsomesha yeye, anatokea mtu mmoja asiyejua hata leo anakula nini, huyo Tiffah anajikuta ana uchungu sana na Tiffah kutopostiwa na babake. Ila wabongo bwana. Huyu akaja akasema hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba hivi dini yetu sisi Waislamu inasemaje kuhusu watoto wa nje ya ndoa vile. Huyu akaja akasema kwamba fata yako kenge wewe. Huyu akaja akasema kwamba hivi vitu ni vya kawaida, mnataka kuvifanya kuwa ni vya lazima, kwa hiyo asipopostiwa umri ndo unakuwa haukui au? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kuposti sio upendo jamani, kwa sababu kwamba mimi mbea ila wewe sikuwezi, kwa sababu kwamba si amepostiwa na Wasafi Family au? Huyu akaja akasema kwamba hata sipomposti na hata ukimposti wewe inatosha. Huyu akaja akasema jamani, fungeni midomo, kwa sababu kwamba wanadamu kama hajamposti wewe na kukera nini? Kama kamuishi kwenye simu je? Kwa sababu kwamba huenda DNA imesoma sio wake. Eti huenda DNA imesoma sio wake, kwa mwamba ameishia mitini. Kwa sababu kwamba jamani, hapana. Huyu akaja akasema kwa hiyo ndo analia jamani. Huyu akaja akasema kwamba wewe mbona inakuuma sana isee. Huyu akaja akasema nyinyi hamjashtukia tu mpaka sasa, Mondi angemposti mtoto wake saa ngapi? Anasema kwamba Mondi angemposti mtoto wake saa ngapi, peji za udaku zingemzungumzia yeye.